Bonga TV siku zote.
Hello, my people, praise God. This is Sheril Peter from Bonga TV. I'm here in River of Life Church Fellowship. Tumekuja hapa Sifa Worship Experience. Tumekuja kulearn, tumekuja kusikia God anasema nini about us, about anything to do with us. And so enjoy.
Mi naitwa Blessing ama Director Blessing.
My name is William Mbarikiwa.
Hilda Winja, Pastor Hilda. Wow, Pastor Hilda, it's so great to have you today. Leo hapa River of Life Church Fellowship, tunafanya nini hapa leo?
What is happening here is today we have got Sifa for Christ. Sifa for Christ is an event that God has given me grace to lead it. So this is whereby youths and young men, even pastors, we come together and worship God. We give praises back to God. Yes.
The thing that is going down here is Sifa for Christ, post doing worship experience, and really it's good. I'm so much inspired.
Worship experience ni kukuja jinsi tutakavyoelekeza na kumwabudu Mungu. Hatunanga mambo mengi. Worship experience umekuja kuexpress hiyo ukuu wa Mungu ambaye amekufanyia na kukutendea. Ndio sababu tumekuja hapa kwa siku ya leo.
Mimi nikitoka home nilikuwa tu natamani nikuje nionane na wenzangu na tena nibarikiwe nao katika nyimbo zao, nyimbo zetu ambazo kwenye tunaimba. Nilitamani tu nibarikiwe tu na wenzangu.
The thing that I have learned today, I have learned that wakati Mungu anakuinua usikuwe na kiburi. Wakati hata wewe Mungu anakuinua kwa hii interview uanze kunini watu wengine, usikuwe na ile kiburi. Jua ni Mungu ambaye amekupea. That is what I have learned and I think nilikuwa na ile kidogo but I will change. I will.
Nataka tu uambie wale youths wako pale nje verse tu moja yenye huwa inaku encourage kila siku na pia wao iwa encourage wakuje kwa God.
I think mimi verse yenye unanitia moyo ni Ephesians 6:11 inasema ya kwamba put on the full armor of Christ. Sasa hii maisha yenye tunaishi tusipovaa ile silaha ya Mungu, tusipoivaa hatuwezi faulu. Lazima tu tuvae hizo silaha ndio tukienda huko nje kupigana. Vita ni kali, vitu mambo ni mengi, depression, poverty. So when we have that armor, that silaha.
It's a normal verse. It's a normal verse, John 3:16. That for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believed in him shall not perish but have eternal life. So Jesus Christ is love, and everything that he does or he wants for us is love.
Yeah, verse ambaye huwa ina encourage ni John 3:16 that God loved the world that he gave his only begotten son, that is Jesus Christ. So kama Mungu alipeana mtoto wake kwa ajili yangu, hiyo inanibamba sana.
I was your host for today. Tumekuwa hapa Sifa Worship Experience hapa River of Life Fellowship Church. Tulikuwa tumekuja worship experience, tumelearn vitu mingi, tumeassociate na watu wengi. We have just learned a lot. We came expecting a lot of things from God na tumelearn today. I just want to encourage you with Joel chapter 2 verse 28 inasema, "And afterwards I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy. You old men shall dream of dreams, young men shall see visions." My target in a target youth, you shall see visions. Kama wewe ni youth, Na uko kwa Christ, kindly come to God, draw near to Christ, because you're supposed to be seeing these visions. Ni wewe unafaa kuwa unaona maono kwa ajili ya watu wengine, so come to kwa God, anawapenda. Na this is the first thing we are doing. We'll be coming to your churches. Your church is the next one. Your worship experience is the next one. So tutarajie tu anytime, any moment we can pop in in your church. Si mbarikiwe, nawapenda na Mungu pia anawapenda. Na msubscribe kwa Bonga TV. You will get all these things that we are doing from Bonga TV. Love you guys.
Bonga TV siku zote.